Ya fedha, sikufundishi mambo ambayo ni mageni, lakini nakuongezea baadhi ya vitu ambavyo vitakuwa na msaada kwako. Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kuna kitu kimoja ambacho alinipa ushuhuda mama mmoja anaitwa Mariam Kiomo. Anasema kuna mtu mmoja jina lake nimelisahau. Lakini alisema huyo jamaa akiamka asubuhi anaweza akanywa chai, yani akatumia labda hata 10,000 asubuhi peke yake, 10,000, 20,000, 30. Sasa mtu mmoja akamuuliza, yae, mbona unafuja hela yae? Akamwambia, nafujaje hela? Ya babu yangu ndio ninayokula, ya baba yangu sijala, ya kwangu sitokula. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu amenielewa?
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Manake huyu jamaa kwenye kizazi chao, babu yao alifanya uwekezaji, baba yao akafanya uwekezaji, na yeye anafanya nini? Kuwekeza, anaweka akiba. Anasema ya babu yangu ndio ninayokula, ya baba yangu sijala, ya kwangu sitokula. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo jitengenezee mfumo wa namna hiyo kwenye maisha yako. Kuna eneo moja Biblia inasema kwamba mtu mwema huacha akiba kwa ajili ya vizazi vyake. Amen.
Amen.
Siku wajukuu zako wakizaliwa au watoto wako wakizaliwa, wasimulie kwamba hiki kitu mnachokiona ni matokeo ya akiba aliyokuwa anaweka babu yenu fulani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sio wajukuu zako waje kuanza kuogopa hata kutembelea kaburi lako kwa sababu alisikia ulikuwa mlevi kupita kiasi. Bwana Yesu apewe sifa. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo jifunze kuwa faida kwa watu waliokuzunguka. Jifunze kuwekeza kwa ajili ya kwako na kwa ajili ya vizazi vyako. Amen.
Amen.
Akiba ni kitu ambacho unaweka sasa hivi lakini kitakusaidia baadaye. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Sasa hapa kuna mtu anasema mbona unatufundisha vitu ambavyo pengine tumewahi sikia na nimekwambia sikufundishe vitu vigeni, na kufundisha mambo ambayo na kukumbusha tu. Weka akiba ya maarifa. Biblia inasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Na hiki ukiangamia wewe hata vizazi vyako vitakuja kuangamia kwenye eneo ambalo uliangamia. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Nirudi kwenye eneo la akiba. Mungu wakati anamwambia Nuhu jenga safina, unajua ni kitu gani ambacho alikuwa anakifanya? Wakati Nuhu ametengeneza safina na wanamwambia ingiza na wanyama, si ndio? Ingiza na vitu fulani. Vile vitu ambavyo Nuhu alikuwa anaviingiza vilikuwa ni kwa ajili ya akiba ambayo tunaiona sasa hivi ndio inatusaidia. Amen. Kama Nuhu angepuuzia agizo la Mungu kwamba fanya hiki, fanya hiki, uwe na uhakika tusingekuwepo hapa leo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kama angepuuzia kile ambacho Mungu alimwambia kwamba jenga safina, na Mungu akumwambia omba ili gharika iondoke, anamwambia jenga safina. Jifunze kufanya sawa na agizo la Mungu na maelekezo ya Mungu. Anamwambia jenga safina. Baada ya Nuhu kujenga safina na vitu vyote kuingia, kulikuwa kuna akiba ambayo Mungu ameweka ya watu ndani ya vizazi vya watoto wake. Bwana Yesu asifiwe. Ndio wakaja kujaza dunia yote ambayo unaiona. Bwana Yesu apewe sifa. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Nataka nimalizie kitabu kimoja, Mithali 2 mstari wa kwanza. Anasema, mwanangu, kama ukiyakubali maneno yangu na kuyaweka akiba maagizo yangu, na kuyaweka akiba maagizo yangu. Vitu ambavyo vinawekwa akiba sio chakula peke yake, sio fedha peke yake, sio vitu vinavyoharibika peke yake, hata maagizo au akili au hekima ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa. Na niruhusu nishuke hapa mara moja.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nimekwambia hivi, vitu ambavyo vinawekwa akiba sio fedha peke yake, sio vitu ambavyo vinaharibika peke yake, hata maagizo ya Mungu au hekima ya Mungu. Fikiria, nishaongea na mtu mmoja hiki kitu. Nikamwambia fikiria Mungu angemuumba mwanadamu amemweka kwenye dunia, alafu Mungu asizungumze chochote na mwanadamu. Mwanadamu angekuwa anaishi kwenye namna ipi? Jaribu kuvuta picha. Bwana Yesu asifiwe. Mwanadamu angekuwa anaishi kwa namna ipi? Angekuwa ni mtu mkimya muda wote kwa sababu hajui cha kufanya. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Basi kitu kimoja ambacho namuomba Mungu kwa ajili yako, akupe akili ya kuwekeza. Amen.
Kupe akili ya kuweka akiba kwa ajili ya kwako na kwa ajili ya vizazi vyako, ili hata watoto wako waseme ya babu ndio ninayokula. Amen. Ya kwangu bado sijala, lakini ya kwangu sitokula. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Lakini jambo la mwisho ambalo nimalizie kwa ajili yako na kwa ajili ya watu wengine ambao utaendelea kuwasemesha kwenye hatima yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naona sina muda, lakini jitahidi kitu kimoja. Hivi vitu vile ambavyo nimekuambia wekeza, hivi vitu vile ambavyo nimekuambia wekeza, jitahidi kitu kimoja tu, mtumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kitu hiki kimoja. Zingatia sana, zingatia sana msukumo ambao Mungu anakupa kwa ajili ya kuwekeza kwenye eneo fulani. Sio kama kuna mtu atakuwa msukumo ambao Mungu anakupa, wekeza kwenye eneo fulani. Mungu anaona kitu ambacho kinakuja mbele. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna watu majira yajayo watakufa njaa. Sio kwa sababu Mungu hakuambia kwamba wekeza kwenye eneo la chakula, ila kwa sababu walipuuzia msukumo ambao Mungu aliweka ndani yao kwamba wekeza kwenye eneo la chakula. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Nilitamani tuangalie mambo matano, lakini Mungu amenipa kibali tu cha kukaa kwenye hilo eneo mambo mawili tu hayo, maarifa lakini hela. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Basi Mungu awabariki sana na Mungu azidi kuwatunza. Amen. Basi naomba tu niombe kwa ajili yako, alafu nitamkaribisha aliyeandaliwa kwa ajili ya prayer point. Amen. Funika macho yako. Bwana, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, ninasema asante Mungu mtakatifu juu ya kila mmoja ambaye amesikia maneno yako na amesikia neno lako Mungu mtakatifu. E Bwana, ni ombi langu e Bwana kwamba achilia neema yako Mungu mtakatifu ya kuwekeza ndani ya majira haya na kwa ajili ya majira yajayo Mungu mtakatifu. Pengine isiwe ni fedha, pengine isiwe ni mali, lakini achilia neema yako ya kuwekeza yale uliyokusudia ndani ya maisha yao, ili akapate kuwa faida na vitu ambavyo vitakuwa ni bora na vyenye faida kwa ajili yao na kwa ajili ya vizazi vyao Mungu mtakatifu. Nasema asante juu ya kila mmoja ambaye amepata neema ya kusikia akili ya kwako Jehova Shammah. Uwasaidie Mungu mtakatifu kuyatunza na kuyaweka akiba kwa ajili ya nyakati na majira ambayo umeyakusudia. Niomba haya na kuamini kwamba Mungu mwaminifu. Amen.
Wewe na uzao wako unakosa maarifa, si ndio? Mtumishi, naomba display tu hiyo Hosea 4. Kuna maana hakufika. Iko kimaandiko kabisa. Ili ni neema ya Mungu, na naamini kuna machozi mengi sana wengine, ndio maana tunasoma leo. Bwana asifiwe sana. Ndio maana kuna wakati wanasema ambayo umesoma pekee wewe ndio umefika wa kwanza, una degree, unanyanyuka unasogea mbele, si ndio? Watu wanasema namshukuru Mungu mimi pekee yangu ndio nimesoma. Sio ufahari, lakini muombee Mungu sana na wadogo zako wapate neema ya kusoma. Bwana asifiwe sana. Ngoja nikuombee tu na tumuombee mtumishi. Imepandwa kwa ajili yetu kwa haya majira na haya malango, ikachipukishwe mioyoni mwetu, ikachipuke mioyoni mwetu Bwana, na mtoto wako kama ambavyo amesimama kushuhudia kanisa la kwako kwa habari njema za ufalme, kwa habari njema, kwa habari ya maarifa, kwa habari ya uchumi na fedha ambavyo ametufundisha, ametujenga, ametuimarisha. E Bwana, tukafanyike na tukasimame kama watu wa Beroya waliofuatilia neno siku kwa siku. Tusiwe kama wale wa Thesalonike walionyamaza na kuliacha. E Bwana, achia neema yako kwa ajili ya mtu mmoja mmoja eneo hili. Achia neema juu ya mtu mmoja mmoja ambaye yuko katikati ya hili eneo. Baraka za kwako na ukuu kwako Bwana zikawe kwa ajili ya kila mmoja, ikawe kwa ajili ya kila mmoja. E Bwana, ukatukumbuke. E Yesu, ukatubariki. E Bwana, ukatufundishe na kutukumbusha kwa yale ambayo umetufundisha, ili watoto wetu